Kwa majina naitwa Yohana Toroge, mwenyekiti wa kijiji cha Kirtalo. Mimi ng'ombe zangu zimekamatwa mara mbili kwenye eneo la kijiji. Mara ya kwanza nimekamatwa kwenye labda karibu kilomita 15 imekamatwa ng'ombe yangu, na wakati huo, hiyo mara ya kwanza kukamatwa, nimelipia ng'ombe milioni 17, lakini nimelipa kwa kadi, nikalipia ndio nikaachiliwa, na imekamatwa kwenye eneo la kijiji. Mara ya pili ya kukamatwa ng'ombe zangu, na ni vizuri kwa sababu ni mimi mwenyewe ndio nilikwenda kurudisha. Walikamata kwenye ile eneo la Karkaramoru, yaani ng'ombe wametoka kabla hajafika kwenye maji, wakaanza kukamata hapo, na mimi mwenyewe ndio nilikwenda. Walipeleka ng'ombe yangu mpaka kupita mbele kidogo ya kambi ya Mwarabu, wakaingiza kwenye hizi beacon hizi zilizowekwa, wakaenda kupiga ng'ombe yangu picha. Mimi nikaondoka kwa pikipiki mpaka nikaingiza pikipiki ndani ya ng'ombe. Nilikuwa nimekasirika sana kwa sababu nasulumiwa. Walienda kupiga ng'ombe yangu picha hapo. Walipiga picha, mimi sijawakuta magemu, nikakazana kurudisha ng'ombe. Na mimi nilikuwa mimi peke yangu na dereva wa pikipiki huyu aliyekuwa amenibeba. Tukakazana, ng'ombe ni nyingi, si za kwangu tu, ng'ombe karibu 1000. Wamepiga ng'ombe yangu picha, sijawakuta magemu, nikakazana kurudisha ng'ombe mpaka nikarudisha. Bahati nzuri ng'ombe alikuwa hajanywa maji. Walafu sehemu hii ng'ombe iliyokuwa inaelekea inajua kwamba maji ipo hapo, kwa maana wanatumia maji hapo, wanapata maji hapo. Kwa hiyo ng'ombe alinisaidia kwa maana alikuwa hajanywa maji, kwa hiyo akanisaidia, ng'ombe alikuwa anajua sehemu hiyo. Nikarudisha ng'ombe mpaka ndani ya kijiji kwa sababu hajapeleka sana. Wameingiza kidogo kwa ndani ya hifadhi kidogo, ndio akapiga picha hapo. Nafikiri ni shahidi mmeona. Wamepiga ng'ombe picha, nikarudisha ng'ombe kwenye kijiji.
Naitwa Siloma Matthew Eliakimu, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro. Awali ya yote nimpongeze Dr. Kigwangala, waziri mwenye dhamana na maliasili na utalii, kwa kuingilia kati swala la operation iliyokuwa inaendelea kwenye ardhi za vijiji vya Loliondo. Kimsingi tumepokea maagizo yake na wananchi hapa mnavyoona kwenye mkutano wamekusanyika. Tumehakikisha tunatekeleza yote tuliyoagizwa kuhakikisha tunailinda na kuiendeleza uhifadhi wa ekolojia ya Serengeti. Na kimsingi tumekubaliana na maagizo yote ikiwepo agizo lililotolewa mwenyewe na waziri wa maliasili pamoja na waziri wa mifugo la kupiga chapa mifugo. Tunatamani hata kesho hiyo chapa ije tuweze kupiga chapa ili utofauti wa wananchi wa Loliondo kila siku kuitwa Wakenya ijulikane. Lakini pia tunalaani kitendo cha maaskari wa TANAPA Serengeti National Park, na hii tumtake mhifadhi wa Serengeti ahakikishe maaskari wake wasiingie kwenye ardhi ya kijiji kupiga watu. Sisi tutaendelea kulinda hifadhi hiyo, na hifadhi ile ipo, na hata ekolojia hiyo ya Loliondo tunapakana nayo imeendelea kuwepo na kudumu kwa sababu ya wafugaji hawa ambao kimsingi wanyama wale hawali, na tutaendelea, tumeahidi na tumejiwekea mikakati ya kuhakikisha tunakwenda kuweka mpango bora wa matumizi bora ya ardhi na kamwe ili mifugo isiweze kufika Serengeti National Park kwa maslahi mapana ya taifa letu na maslahi mapana ya nchi yetu hata na dunia kwa ujumla. Asanteni sana.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.